Jina la Yesu. Uko tayari ashuke juu yako? Hebu nisikilize sasa kidogo hapa. Nisikilize kidogo hapa. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sasa nakupa maarifa ili usiangamie milele. Haleluya. Uwe hai milele na milele kwa jina la Yesu. Uwe mzima milele na milele kwa jina la Yesu. Kati ya vitu ambavyo nimefuatilia kwenye Biblia nikaona, nimegundua kumbe Mungu kumtia mtu mafuta pia kuna kinachomshawishi Mungu akutie mafuta. Yaani Mungu hakurupuki tu kumtia mtu mafuta. Hebu sema tena amen. Yaani aamui tu kwamba ameamua tu amtie tu fulani kwa kuwa ni fulani mafuta, au kwa kuwa nimemuumba fulani mtie mafuta. Hapana. Kuona mtu anatiwa mafuta na Mungu ni juhudi pia za mtu mwenyewe binafsi, ambazo hizo juhudi zimempendeza nani? Mungu. Kwa kuna vitu ukiwa unavionyesha mbele za Mungu vinafanya Mungu aachilie mafuta juu yako. Kuna tabia ukienenda nazo zinamshawishi Mungu aachilie mafuta yako. Kuna hekima ukitembea nayo inamshawishi Mungu aachilie mafuta yako, na kuambia hata kile ambacho alikuwa hajakuwekea hiki inasababisha kuwekea hata kile ambacho alikuwa hajakuwekea. Na ndio maana usione kibali kwa watu kinaongezeka, ni kwa sababu ukiona umependwa sana na watu, aliyekupenda akiwa wa kwanza ni Mungu. Hivi unanielewa? Kama Bwana akiwa upande wako, nani awezaye kuinuka juu yako? Maana yake Mungu akishakukubali lazima watu wakukubali. Mungu akishakupenda lazima dunia nzima ikupende, kwa sababu umependwa na Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema hiyo kwa jina la Yesu. Kwa ili Mungu akutie mafuta, yapo mambo yanayosababisha Mungu akutie nini? Mafuta. Hebu sema tena amina. Ukiangalia kwa Bwana Yesu, wengi mmesoma habari za Bwana Yesu, Injili nne zile za Agano Jipya. Hebu sema tena amina. Yesu tangu anazaliwa, unaona Yesu anavyojishughulisha toka utoto wake. Hebu sema tena amina. Kwanza alipozaliwa siku ya nne akapelekwa hekaluni, akabarikiwa yule mtoto na mtumishi mmoja anaitwa Simoni. Hebu sema tena amina. Simoni akambariki Bwana Yesu. Baada ya Yesu kubarikiwa, Yesu alipoanza kupata ufahamu, alipoanza kupata nini? Ufahamu. Unaona Yesu mwenyewe anaenda na wazazi wake hekaluni. Akifika hekaluni wanalisikiliza neno la Mungu ambalo linatoka kwa Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanafundisha sheria ya Torati. Walikuwa wanafundisha Torati ya Musa. Hebu sema tena amina. Wanasikiliza, lilikuwa neno la Mungu. Hivi unanielewa? Kitabu cha Torati sio habari mbaya. Hata Yesu mwenyewe anasema sijaja kutangua Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Maana yake nimekuja kuikamilisha. Kwa hiyo iliyokuwepo ni njema, na mimi nimekuja kuifanya iwe njema zaidi. Hivi unanielewa akili? Kwa hiyo Mafarisayo waliokuwa wanafundisha Torati wako wanawasikiliza kwenye hekalu, kwenye sinagogi. Wakati wanawasikiliza, hebu sema tena amina, wanaendelea kuwasikiliza pale kwenye sinagogi. Muda wa ibada hiyo ulipoisha, wakawaruhusu watu waende majumbani mwao. Ni kawaida ya watumishi watu tufanye haraka kuondoka hekaluni. Washirika wanaruhusiwa, sisi tunaendelea tunajadili mambo ya kihuduma. Hebu sema tena amina. Na wale mafarisayo walipoendelea kujadili mambo ya kihuduma, wakati huo washirika wameshaondoka. Hebu sema tena amina. Inasema Yesu hakukubali kuondoka, aliwaacha wazazi wake waende, yeye akaendelea kuketi na mafarisayo pale na masadukayo pale, ili aendelee kupokea hekima ya neno la Mungu. Ili aendelee. Hapo unaziona juhudi za Yesu. Unaona Yesu anavyojishughulisha na mambo ya Mungu toka akiwa mdogo, hata kabla hajaanza kuhubiri, anaketi mahali anaposikia neno la Mungu linahubiriwa, anasema hapa ndo mahali pangu. Mahali anaposikia Biblia inasomwa, anasema hapa ndo mahali pangu. Mahali anaposikia mahubiri yanahubiriwa, anasema hapa ndo mahali pangu. Mahali anaposikia nyimbo za Injili zinaimbwa, anasema kabisa hapa ndo mahali pangu. Unaona ni kwa jinsi gani ambavyo alivyokuwa na upendo uwepo wa Mungu, na akaendelea hivyo, na Mungu Baba akawa anaendelea kuiona hiyo tabia, anaendelea kuiona hiyo tabia, hiyo tabia inaendelea kukua. Hatimaye unamuona Yesu anaenda kubatizwa, watu wamepangana ili wabatizwe ubatizo wa maji mengi, na Yesu anapanga ile foleni, anasema hapa kama wanabatiza kwa jina la Mungu Baba, na hapa ndo mahali pangu. Anapanga foleni ili abatizwe, na yeye anabatizwa. Baada ya kubatizwa, unaona anaibuka na mbingu zinapasuka, anasema Roho Bwana anashuka juu yake. Kwa lugha nyingine, utukufu wa Mungu ukashuka na mafuta ya Bwana yakashuka, na mbingu zikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, na ndio maana nimemtia mafuta. Yesu anaanza kutembea katika Roho.
Anaenda mlimani akakuta watu wamefunga kwa jina la Bwana, anasema kufunga ndo sehemu yangu. Ninakuombea mwanangu kwa jina la Yesu, Mungu akuweke kwenye mazingira ambayo yatazipendeza mbingu. Mungu akupitishe kwenye mazingira ambayo mbingu zitafurahi kila wakati, mbingu zitakuwa karibu na wewe, mbingu zitakuwa rafiki yako, mbingu zitafunika kila wakati kwa jina la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema hapa ndo mahali pangu. Ninachokishangaa, Yesu wakati anaenda kubatizwa, walikuwepo wengi wanabatizwa, wamepanga nini? Foleni. Biblia inasema tena Yesu alikuwa mwishoni kabisa mwa mstari, naye amepanga foleni. Mwamba anaitwa Yohana Mbatizaji yuko anawabatiza, aliyekuja kutengeneza njia ya Bwana. Akambatiza wa kwanza, ubatizo wa maji mengi, akatoka. Akambatiza wa pili, akambatiza wa tatu, akambatiza na mwingine. Zamu ya Bwana Yesu alipokuja kubatizwa akiwa wa mwisho, Yohana akamwambia, sistahili kulegeza kidamu ya kiatu changu mbele yako. Kwa nini? Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yohana pia alikuwa na neema ya kinabii. Yohana alikuwa anaweza kuona yasiyoonekana kwa jinsi ya nje. Hebu sema tena amen. Maana alikuwa na macho ya ndani, yani macho ya rohoni. Akamwona Yesu akagundua huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio nini? Sio kawaida. Akauona utukufu ule aliojaa Bwana Yesu. Kumbuka Yesu ni Mungu, lakini duniani ni mwanadamu. Sasa Yohana alipiki mpaka ule umungu wa Bwana Yesu. Hivi hujanielewa hapa? Wale waliomkokota na kumsulubisha walimuona kama mwanadamu, lakini Yohana aligundua huyu sio mwanadamu kama mimi, huyu sio mwanadamu kama mimi. Alipoangalia akaona kwanza ana nguvu kuliko yeye, akasema sistahili kulegeza kidamu ya kiatu changu mbele yako, sistahili kukubatiza wewe, bali wewe unibatize mimi. Kwani namwambia hivi, anaona Yesu amejaa nguvu zaidi, amejaa uwezo zaidi. Ni ajabu kuona unambatiza muumbaji wako. Hivi hujanielewa hapa? Yohana akasema haiwezekani, mimi sio kipofu kama wengine, nimeshakiona kilichoko ndani hapa. Mungu akupe neema ya kuona vilivyoko ndani. Mungu akupe neema ya kuona visivyoonekana. Akasema mimi hapa sistahili kumkubatiza wewe. Yesu akasema kubali upendavyo, ndivyo ipasavyo kutenda. Imetupaswa tutimize haki. Hiyo ni ishara ya unyenyekevu. Hiyo ni ishara ya kujishusha. Hujanielewa hapa? Hiyo ni ishara ya kufanyaje? Ya kujishusha. Akasema ndivyo ipasavyo kutenda, imenipasa tutimize haki yote. Yohana alipoona yale maneno akapata ujasiri wa kumbatiza Bwana Yesu. Biblia inasema alipombatiza tu, anaibuka tu kwenye maji, mbingu zikapasuka. Nikuulize, Yohana alikuwa ameshabatiza wangapi? Kumbuka Yesu amebatizwa akiwa mwisho. Je, wengine waliotangulia mbingu mbona hazikupasuka? Je, wengine hawakuumbwa na Mungu? Ni kwamba vyote viliumbwa na nani? Ni kwamba wote ni wana wa nani? Wa Mungu. Ila Mungu anahitaji wanafunzi wake, sio tu wana. Hivi unajua kuna mwana wa Mungu, kuna mwana wa nani? Wa Mungu. Kuna mwanafunzi wa nani? Wa Mungu. Na kuna rafiki. Engo ngapi hizo? Tatu. Sasa kinachoanza, anaanza mwana wa Mungu, vyote ni vya Mungu, vyote vimeumbwa na Mungu. Hata shetani mwenyewe aliumbwa na nani? Na Mungu. Hivyo unanielewa? Hata mchawi wa kwenye ukoo yule bibi na yeye aliumbwa na nani? Na Mungu. Yupo, sio kasema hayupo. Hakuna ukoo ambao una mchawi. Hebu sema tena amina. Kila ameenda amekuwa mwanafunzi wa nani? Wa shetani. Sasa hivi vilivyoumbwa na Mungu vinapokuja kwenye level ya wanafunzi, kuna ambavyo vinakubali kuwa mwanafunzi wa shetani na kuna ambavyo vinakubali kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Mungu. Sasa habari ya wanafunzi hiyo ni ya pili. Habari ya wanafunzi hiyo ni mtu binafsi anachagua kwamba apite njia nyembamba au apite njia pana. Ukipita njia pana umekuwa mwanafunzi wa nani? Wa shetani. Ukipita njia ya Mungu umekuwa mwanafunzi wa nani? Wa Mungu. Hebu sema tena amina. Kwa nini tunasema tunaita njia nyembamba njia ya Mungu? Ni kwa sababu, hebu sema tena amina, uhalisia wa Mungu wetu uko kwa jinsi ya rohoni, na uhalisia wa shetani ameuweka wazi kabisa. Na ndio maana duniani vinaonekana vitu vya shetani ni kama vinafurahisha, lakini ndio ubatili wenyewe. Hivi unanielewa? Lakini yaani kuna wakati kuna mahali ukipita ukakuta unaruka disco la maana, unasema unajikuta leo unaanza kutikisa kichwa, unajua. Unasema kwa kweli, wakati unajua huu ni wimbo wa kidunia, lakini unaingia, unafanyaje?
Unajikuta unatikisa nini? Kichwa, kwa sababu shetani amejitahidi kuachilia uwezo alionao juu ya wafuasi wake au juu ya wanafunzi wake. Maana wanafunzi wa shetani, yani ukiamua wewe leo, hebu sema tena amina. Ukasema niwe wa nani? Wa shetani. Shetani hahitaji hata ulipe gharama sana. Anakuambia toa mtoto wako wa kwanza nikupe hela. Kwa nini? Watu wengi wanaona hela zina thamani. Hebu sema tena amen. Wanaona hela zina nini? Zina thamani kuliko watu. Na ndio maana unaona mtu anaweza akamua mtu kwa sababu ya hela. Hivi unanielewa? Anaweza akamua mtu kwa sababu ya nini? Ya hela. Lakini wanafunzi wa Mungu wanaelewa kabisa kwamba mwanadamu ana thamani kuliko pesa. Hiyo ni hekima ya wanafunzi wa Mungu. Lakini kwa shetani wanaona hela zina, ndio maana unaona wanajiunga Freemason, wanatoa. Hebu sema tena amen. Anatoa mzazi, anatoa mke, anatoa mume, anatoa watoto, kwa sababu wanaona hela zina thamani kuliko nani? Mwanadamu. Ndivyo shetani alivyowalaghai na kuwadanganya. Hebu sema tena amen. Lakini hakuna kitu ambacho kina thamani kama mwanadamu. Haleluya. Wa kwanza Mungu, wa pili mwanadamu. Wanakuja wanyama na viumbe vingine unavyovijua. Lakini mwanadamu ana thamani sana, na ndio maana ameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini kuna watu, hebu sema tena amen, ambao ni wanafunzi wa shetani, wanaona hela zina thamani kuliko nani? Mwanadamu. Kwa hiyo wanafunzi wa shetani wote walishadanganywa na wakadanganyika na shetani baba yake aitwa baba wa nini? Wa uongo. Kwa kuwa wamedanganyika, wako tayari watoe vyote vya thamani, wauze hata nafsi zao. Wauze hata nafsi zao ili mradi wapate nini? Hela. Ndio amesha. Na ndio maana sisi tuliokoka hatupaswi kutawaliwa na hela. Hela tunapaswa tuzitawale. Hivi hujanielewa? Hela zinapaswa ziwe chini ya nyayo zetu, hazipaswi kuwa juu yetu. Hela zikikutawala mwanangu, shetani ameshakuweza. Utajikuta unabadilisha na mtembeo. Hivi unanielewa? Utajikuta baadhi ya watu hawasalimii tena, kwa sababu wallet imefanyaje? Imesoma. Hebu sema tena amen. Na unasahau kwamba utu ni nini? Ni watu. Utajikuta unaanza miondoko ambayo haijawahi kuwepo. Mpaka Mungu anashangaa, mimi nilimuumba kwa namna hii, sasa na pesa zenyewe zimemuumba kwa namna nyingine. Hivi unajua kuna wakati kuna watu ambao tayari pesa zimeshafanyaje? Zimeshawaumba, zimeshaingilia uumbaji wa nani? Wa Mungu. Sasa kama Mungu alikuumba utembee angalau kwa ustaarabu mzuri. Unaweza kusikia watu wanasema anajidai huyu. Ukiangalia hata tembea yako unaona kama anafanyaje? Anajidai huyu. Unajua mtu mtembeo wake na kutembea kwake kunaweza kukujulisha kwamba anaabudu kitu gani.